Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tunaanza kuwaita mabondia wetu, nikianza na kutokea Jabulani Gym Tabata Shule, Mussa Jacob Tavo Aucho. Kutokea kitaa cha Red Scorpion Manzese Argentina, namleta Ahmad Ramadhan Makwaba Champion.
Nyeusi ambayo imeandikwa Tavo na Rasta, lakini pia vile vile Ahmad Makwaba ni huyu ambaye mwenye buktaki ambaye yenyewe kabisa imeandikwa Makwaba. Ni fight ya raundi 4, niko na Munir Nadir, lakini pia vile vile nipo na Betha Mswaga.
Naam.
Mwishoni mwa fight pia tutapata tafiti na tathmini kutoka kwa mwalimu Saidi Mrosi, tukitazama namna Makwaba ameanza na spidi ya hali ya juu.
Wanataka kujitenga katika namna za staili za upiganaji wao. Ukimwangalia Makwaba ni bondia ambaye anatupa asili kwamba yeye ni bondia ambaye anayetoka katika kundi la Swama. Mabondia ambao wanatoka katika staili hii huaga wanapenda sana kupeleka pressure ya mashambulizi kwenda kwa wapinzani wao. Lakini kwa upande wa mpinzani wake huyu Mussa Jacob ni bondia ambaye anaamua kumpunguza makali mpinzani wake kwa kuamua kucheza kwa kubox, yani anataka kumchezesha, kumtembeza, kitu ambacho Makwaba hataki.
Musa Jacob.
Kwa hiyo ni fight ambayo ishajigawa, mmoja ana box, mwingine anapigana.
Naam, right ya Makwaba imefika kwenye uso wa Mussa Jacob. Anaonekana unajua kuna fight ya kwanza namna ambavyo imeisha, sikuziona body punch nyingi sana.
Naam, naam. Ya, sahi sana.
Hata hii sijaona body punch, pengine ndio round ya kwanza ama la, lakini tazama namna ambavyo anawindana, lakini pia tazama stance zao, kwa sababu Makwaba huyu ni southpaw, lakini pia Mussa Jacob yeye anacheza orthodox.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam. Southpaw. Orthodox.
Inaweza ikawa changamoto kwa sababu mmoja akirusha ngumi, mwenzake akirusha ngumi, zinaweza zikawa zinakutana ama kuna utofauti.
Naam. Utofauti upo kwa sababu huyu Makwaba anacheza mguu wa kulia mbele, yani southpaw. Kwa hiyo southpaw akikutana na bondia ya sasa, kwa sababu mguu wa southpaw unaingia ndani kwenye mguu wa kushoto wa mbele wa bondia wa mpinzani wake Musa ambaye anacheza upande wa orthodox.
Unaona punch zinavyokutana? Ndio.
Kwa hiyo ni rahisi yeye kuingiza mguu ndani na kufanya mashambulizi makali makali kwa ngumi zake kufika katika usahihi.
Naam, Besa, tupe takwimu za Mussa Jacob, amecheza mapambano mangapi, ameshinda mangapi, lakini pia vile vile ni bondia namba ngapi duniani, Tanzania bondia namba ngapi?
Somba huyu Mussa Jacob bwana ni bondia kwanza duniani, ni bondia wa 1083 kati ya mabondia 1384. Lakini pia kwa upande wa Tanzania yeye ni bondia namba 46 kati ya mabondia 60, na mapambano ambayo amecheza ni mapambano mawili. Lakini katika hayo mapambano mawili ameshinda pambano moja kwa KO, lakini pia amepoteza pambano moja. Na ukiangalia daraja lake ni Super Bantam ambalo yeye analicheza. Lakini pia ni ana umri wa miaka 23, ni kijana mdogo kabisa, kijana wa mwaka 2000.
Kilo 55. Naam, naam.
Ndio.
Ni raundi ya pili ya pambano la raundi 4, mwamuzi ama referee wa mchezo wa ngumi, lakini pia naye ni trainer, anaitwa kocha Saidi Mrosi. Makwaba amekuja na spidi ya aina yake, anashambulia, lakini tazama gadi ya Mussa Jacob ilivyokuwa na uimara.
Naam, naam. Kitu ambacho kwanza nilichokiona kwa raundi hii ni makosa ambayo anafanya Musa. Musa amekubali kuja katika mchezo wa Makwaba. Ukiangalia Makwaba ni bondia ambaye ni mfupi, ndio maana ana force kuingia ndani.
Naam, ni raundi ya pili katika pambano la raundi 4, lakini pia tazama namna ambavyo fight inakwenda. Musa, viongozi wa PMTV na PMBet wapo pia hapa, na Mussa Jacob ni huyu ambaye mwenye rasta, lakini pia Ahmad Makwaba ni huyu ambaye hana rasta. Na Fight imekuwa tofauti, intensity yake tofauti na fight ya kwanza, namna ambavyo wote walivyokuwa na spidi, wote ambavyo walivyokuwa wakishambuliana kwa kasi kubwa, imekuwa tofauti na fight ya kwanza, na watu wanasema mambo hayafanani.
Naam, naam. Naam, naam. Yeah.
Pengine kuna namna ambavyo wanawindana.
Naam, naam.
Yes, jabu nzuri imefika.
Naam.
Yes, watu wanapigana.
Ya, sasa kwa upande wa Makwaba kitu ambacho nachokipenda, amefurahi sasa mpinzani wake amekuja katika mfumo wake halisi. Lakini kitu kinachomnufaisha Makwaba ni kupiga ngumi nyingi zenye usahihi. Kuna muda anapiga jabu ya kuseti, alafu kuna muda anapiga right hook ambayo inakuwa ni kali kwa kuingia ndani, kwa sababu anampata mpinzani wake katika ukaribu, kitu ambacho kinachompa wepesi katika mashambulizi yake. Lakini kwa upande wa Mussa, yeye kitu ambacho kinachomfanya afanye mistake nyingi, anaamua kumkamia mpinzani wake pasi na malengo, kitu ambacho kinachompa yeye wakati mgumu. Kwanza anacheza mfumo, sio mfumo halisi wa kwake, anatoka katika kutembea amekuja katika kupigana. Unaona kabisa ni bondia ambaye anaamua kukamia ili mradi aweze kumzuia mpinzani wake na aingie katika mfumo wake, kitu ambacho kinachompa wakati mgumu zaidi.
Mpaka sasa ngumi unazionaje?
Ngumi bwana, mpaka sasa nitoe tathmini yangu au nisubiri mpaka pambano liishe?
Pambano likiisha, kocha Mrosi atatupa tathmini.
Atatoa tathmini yake.
Wewe mpaka sasa unawaambia nini watazamaji ambao wanatazama kupitia PMTV, lakini wale ambao wako nyumbani wanasema ngoja nasubiri fight za mwisho mwisho nisogee?
Mimi nakwambia kama uko nyumbani endelea kufuatilia kupitia PMTV, na unapoangalia PMTV pale wewe andika PMTV kwa herufi kubwa uweze kupata matangazo haya mubashara kabisa kutoka hapa kwenye ukumbi wa Mrina Hall ambao unapatikana hapa Mabibo. Lakini kama pambano ndo kwanza, pambano la pili hili mapambano bado yapo 8, hujachelewa. Wewe chukua tiketi yako mapema uweze kushuhudia burudani kabambe hii, burudani ya boxing.
Sawa Munir, raundi ya pili imetamatika na hii ni raundi ya tatu sasa, tumesalia na raundi moja, Makwaba dhidi ya Mussa Jacob.
Naam. Sahihi sana.
Mzani kama uko sawa hivi kwa namna ambavyo mimi nimetazama, sijui kwa upande wako, kwa namna ambavyo wanafight wote ni wapiganaji,
Naam. Ni sasa hivi kwamba wameamua wote kupigana, tofauti ni katika raundi ya kwanza ilivyokuwa. Katika raundi ya pili na raundi ya tatu ndio imekuja kuleta tofauti kwa mabondia kupigana. Lakini kwa sasa kitu ambacho anachokifanya Mussa ni kuamini kwamba anaweza kumstopisha mpinzani wake katika kufanya mashambulizi makali makali. Utofauti uliokuwepo kwa upande wa Mussa, anapiga ngumi chache katika mashambulizi yake. Yaani anaingia na 1-2 au anaingia na ajabu tu kwa kuingia ndani, kitu ambacho hawezi kumpata mpinzani wake rahisi, kwa sababu mpinzani wake ana head movement nzuri. Kuna muda anaweza aka step back kwa kucheza na mguu wa nyuma, ni back foot, kwa kucounter ngumi kwa ajili ya kucounter ngumi ya mashambulizi ya mpinzani wake kipindi akitaka kuingia ndani. Kwa hiyo ni fight ambayo imejigawa katika kupigana, lakini utofauti uliokuwepo bado kwa upande wa Mussa anakosa ngumi nyingi zenye usahihi kwenda kwa mpinzani wake.
na kwa nini ngumi nyingi ambazo hazina usahihi anaendelea kuziendekeza Mussa?
Naam.
Tazama namna ambavyo akipiga ngumi zinatoa kwenye gadi, yeye ngumi zinafika vizuri, panchi nyingi anazipokea.
Naam. Naam.
Kwa nini?
Kwa upande wa Makwaba, kwa sababu kwa upande wa Mussa si mfumo wake, kwa sababu mabondia ambao ni boxers, mabondia ambao wanapenda kubox huaga wanapiga ngumi chache katika kushambulia, yaani ngumi chache za mafikirio na kutumia akili katika usahihi. Lakini kwa upande wa stage ya upiganaji kama Makwaba huaga wanapiga ngumi nyingi, lakini sasa hapo zitaangalia aidha zifike au zisifike, lakini zitapigwa ngumi zaidi ya moja. Kwa hiyo kitu kinachompa wakati mgumu kwa upande wa Mussa, anafanya mashambulizi ambayo hayapo katika mfumo wake wa kimbinu, ndio maana anapata wakati mgumu katika kupiga ngumi nyingi zenye usahihi.
Na uchambuzi na utafiti wa Munir katika fight hii ya raundi tatu kati ya Mussa Jacob dhidi ya Ahmad Makwaba. Nikwambie tu hii ni PMTV live mubashara, unatupata popote pale ulipo. Inaonekana tanki la Makwaba kama linasuasua, ili hali tanki la Mussa Jacob nao limekuwa limeanza kujijenga upya.
Naam, naam.
Kakutana na jab nzuri. Yes, anashambulia Makwaba na raundi ya tatu imetamatika.
Nenda sasa kajiunge kupitia website ya PMBet www.pmbet.co.tz. Wakati ngumi zinaendelea, wewe endelea kushusha mikeka yako, lakini pia endelea kucheza michezo ya kasino.
Naam, raundi ya nne Mussa amekuja na spidi, lakini tazama yes, jab hapa kati, right imefika, jab nyingine amemkosa left hook moja nzuri.
Naam.
Right kama ingefika kwa Makwaba ingekuwa lingine, lakini kama ring boot za Makwaba zina shida, Kuna namna anateleza pasipokuwa na sehemu hata yenye maji, inasababisha kuto kusimama vizuri.
Naam, naam.
Umeiona hii tofauti na mpinzani wake?
Ya, hicho kitu nimekiona kwa sababu mara nyingi uwaga anapelekewa pressure ya mashambulizi kurudi nyuma. Kwa hiyo ukiangalia na mfumo wa kiatu chake inamfanya kuteleza katika baadhi ya nyanja ambazo zimekuwa tukiziona katika pambano hili. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyoangalia, hii ni raundi ya mwisho, ni raundi ya ushindi. Kila mtu anataka kuwashawishi majaji, lakini kitu ambacho ninachokipenda kwa Makwaba si tu kushambulia, anajilinda pia. Na kitu ambacho alichokitega kwa sasa ni kufanya mashambulizi ya counter pindi Musa akitaka kuingia ndani na ngumi zake za kuunga kuanzia ngumi zaidi ya moja, yaani uwaga anaingia na ngumi mbili mpaka tatu. Kwa hiyo pale ndo anapata wasaa ku counter ngumi kama unavyomuona, umeona anavizia Musa aanze apate kumaliza hapo, ana counter ngumi, kitu ambacho kinachomnufaisha sana Makwaba. Lakini fight imekuwa nzuri na bado kila mtu ameonyesha hali ya kumaliza raundi ya mwisho katika ubora zaidi.
Na nimekwambia tu tupo na kocha Saidi Mrosi na anatazama vizuri raundi itakapotamatika atuambie kile ambacho amekiona. Mashabiki wa ngumi hao pia wamewaona, wameendelea kufuatilia mtanange huu, lakini pia imefika panchi nyingine.
Naam.
Inaonekana tanki la Makwaba kidogo kama lina shida, kwa maana ameanza kuchoka na huku kukumbatia ni kubuy time tu ili kwamba amalize raundi, amalize pambano, asije akakutana na TKO ama KO.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam. Sahi sawa.
Lakini inaonekana Musa Jacob amezinduka mwishoni. Hii kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawashawishi majaji.
Naam, naam. Kwa namna fulani naona kwa sababu Musa katika raundi ambazo alifanya vizuri ni raundi ya tatu na raundi ya mwisho ya nne ambayo anazidi kuscore pointi zake za ushindi. Lakini kitu ambacho anachokifanya Makwaba kushika ni moja ya defense, kitaalamu tunaita clinching. Kwa hiyo anatumia wasaa kumpunguza mpinzani wake nguvu ili mradi aweze kutunza msingi wake wa ushindi.
Turudie kwenye defense, tunaita nini?
Naam. Clinching kitaalamu kukumbatia ni moja ya defense katika mchezo wa boxing. Kwa hiyo ukimwangalia Makwaba kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili alifanya vizuri sana. Ila alikuja kuteleza kidogo tu katika raundi ya tatu na raundi ya nne ambayo naona bado anajaribu kutunza msingi wake wa ushindi, lakini bado mpinzani wake Musa amekuwa bora katika kumpress zaidi katika swala zima la mashambulizi. Lakini faida ya mwisho aliyokuwa nayo Musa ni right hand yake ambayo imekuwa kali sana, ambayo imekuwa ikifika katika usahihi kwa mpinzani wake Makwaba.
Naam. Naam, mashabiki wanakuambia ilikuwaje pale akaruhusu ngumi hivi? Mchezo ambao unaweza ukauchambua vizuri. Tumsikilize ring announcer Petro Mzigu kwa ajili ya matokeo ya kile ambacho kimetangazwa ama kitatangazwa.
PMTV ngumi kitaa, PMTV ngumi kitaa. E bwana, pambano la round 4 limemalizika. Mshindi kwa uamuzi wa majaji wote watatu, unanimous decision, kutokea blue corner, Ahmad Makwaba.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.